We must look on the issue of humility, on issue of integrity. I remember a case study of former president of American who used to call Ronald Reagan. Ronald Reagan alikuwa surrounded with a lot of goons, with a lot of cartels ambao walikuwa wamemzingira, walikuwa wanamzuia kufanya kazi. Integrity, yeye alienda akaselect the professionals and the experts. Kwa experts kwa economic affairs, experts kwa health sector, experts on education sector. Akatengeneza komiti na akawaambia, mimi nimewapea hiyo kazi na mkianguka nyinyi ndio mtajibu wananchi na mtawaambia ni kwa nini hamkufanya. But at the end of the day the credit went to Ronald Reagan. Now let us come back here in Kenya. Tunakuwa na President William Ruto and his government. Na tumeona for now in 2 years just nothing else but mess. Na sita beautify pia the previous regime because they have messed us, wametuweka into hot soup ya madeni. Sasa uko 11.6 trillion na bado we are expecting finance bill 2025 2026 itahike hata kuliko ile ya last year. So what am I saying? And especially to ye young youths, let us agitate for what we call humility and integrity. And as we go back mashinani, wacha to preach the civic education. Tuonyeshe hawa watu wangwana ambao ni wazazi wetu na wazee wetu umuhimu wa kujua kiongozi ambaye ako na virtues, kiongozi ambaye anaelekeza watu mahali inafaa. Maana kuwa kiongozi si kuwa kusimama hapa na kusema kwamba utatengenezea barabara na kwamba shida si barabara, shida ni masomo. Kama saa hii watoto wanarudi shule. Now Julius Bitok gave us the directory now that we shall be having no CBC, transformation ya from CBC to CBE now. Wazazi wamechanganyikiwa ni wapi si wapi. The grade 9 students now wamechanganyikiwa kawa watachagua their careers as early as young they are. So risky now we are living in Kenya ambao hatuna watu wana agitate for change, because change, me I believe in change and change is inevitable. But hii change tunaongea, wanasiasa wako mahali wao wenyewe wanataka kuelekea kujenga manyumba, kununua magari kubwa kubwa, kama vile tunajua when we see an MP coming around here anakuja na ma V8 karibu 10 na security karibu ya watu 100. We must stop this, and I'm speaking to Gen Z as we approach J25 this coming June. We occupy to occupy the Ministry of Education, to occupy the Ministry of Youth Affairs. Kwanza hapo kwa Youth Affairs tunafaa kuoccupy. Sasa we are not generalizing ati Ruto must go. Tuachaneni na Kasongo, manze, tutapigwa marisasi na tutamalizwa. Na sisi si ati ni waoga, hatuogopi. But what are we agitating for? Change must happen in health sector. SHA must work for Kenyans. We occupy education. The CBE must work for our own children. The also CBE must be free education, affordable and quality. Free, bila malipo. It was possible with Kibaki, why not possible with Ruto? Na kama ni ngumu kwa Ruto, na hiyo madeni anaendelea kukopa, azidi kukopa, otherwise yeye ndiye atailipa. I rest my case.
Thank you very much, Willie.
Thank you, Mr. Speaker. Bunge pa.